Bodaboda oye! Wenzangu, kwanza nimefurahi kama mnavyofahamu, leo ni birthday yangu, siku yangu ya kuzaliwa, lakini nikaona nije tupige stori mbili tatu na vijana wangu wa bodaboda. Bodaboda oye! Kwanza kabisa ninawapongeza sana bodaboda, mnafanya kazi nzuri, mmerahisisha usafiri kwa wananchi, na ninachofurahi bei ya bodaboda ipo chini. Shilingi ngapi mnafanya? 1000. Ndio. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka kule ng'ambo 1000 tu. Alafu jambo la pili, naona sasa hivi bodaboda kwanza mmestaarabika, ajali zimepungua, hakuna kabisa ajali. Fanyeni kazi, serikali ipo pamoja na nyinyi, sawa bodaboda?
Sawa.
Lakini jambo lingine, ninafurahi kuona vijana mkijiajiri kwenye kazi hii ya bodaboda, kwa sababu nakuta wapo watu wengine wako nyumbani wanasubiri kuajiriwa serikalini, lakini nyinyi mmejiajiri wenyewe. Hongereni sana.
Asante.
Sasa hivi kama mnavyofahamu, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mmejiandikisha?
Ndio.
Wote?
Wote.
Haya, hongereni sana. Na tarehe 24 ndo tunakwenda kupiga kura. Kachagueni viongozi watakaowatumikia vizuri.
Sawa.
Mwenyekiti wa hapa ni nani wa bodaboda? Yuko wapi mwenyekiti wetu?
Yuko katibu wake.
Yuko katibu.
Yeah.
Njoo hapa bwana, yuko wapi?
Yuko hapa.
Habari yako bwana?
Sawa,
Hebu eleza changamoto ya bodaboda mnayokutana nayo kubwa kabisa moja.
Changamoto kubwa tulionayo kwanza hapa mazingira ya eneo letu tunalofanya kazi si rafiki sana kama mnavyoona mheshimiwa.
Ndio.
Kwamba hapa tunatakiwa tukarabatiwe. At least ni kwamba tunapofanya kazi vyombo vyetu hivi unavyoona tunatumia mipira hii, kwa maana ya kwamba tunapoinuka pale kwa ajili ya kufuata mteja zinachanika tairi pale ambapo imeishia lami. Kwa mheshimiwa, tunahitaji kwamba hapa utusaidie namna ya kukarabati hapa ili tuendelee na sisi kuishi vizuri kama vile wanavyoishi wengine wanavyokaa kwenye vitu vinavyozunguka ofisini kwao.
Vipi kuhusu masuala ya afya, mnatumia sana maziwa, si ndio?
Vizuri kabisa.
Maana ili uwe imara kifua hiki inatakiwa uwe.
Lazima uwe strong kidogo.
Vijana oye! Bodaboda oye! Safi sana, chapeni kazi.
Hapa kazi.
Sijui yatatosha, mpo wangapi? Pangeni mstari hivyo hivyo. Pangeni basi.
Pangeni mstari. Pangeni mstari.
Pangeni mstari.
Jamani ustaarabu jamani.
Haya, tupange mstari Magufuli.
Mheshimiwa
Haya.
Usiondoke bado tujamaliza. Jamani, mbona mnanikaba? Jamani, maziwa.
Haya, bodaboda oye!
Naomba ninywe maziwa na mtoto.
Sasa
Oya
Mungu awabariki sana.
Hapa kazi.